Assalamu alaikum mtazamaji wa Zamyl Show. Siku ya leo bwana ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na siku ya leo kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuna mzungumzia Paul Makonda ameweza kufuturisha Waislamu wote jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi ni kwamba imehudhuriwa na watu wengi sana. Imehudhuriwa na watu wengi sana, wachekeshaji, wasanii, watu maarufu, maaskofu mbalimbali na waumini mbalimbali wa vituo, waumini mbalimbali wa makanisa pamoja na misikiti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona leo shehe wangu kanzu kubwa.
Ya.
Kwa mtu ambaye kufahamu, labda kwa ufupi tu unaweza kujitambulisha, unafahamika kwa nani?
Mimi naitwa DULLAVAN, ni mchekeshaji wa mitandaoni. Unaweza pia ukaniita Mama Chogo, unaweza ukaniita Chogo, unaweza ukaniita Baba Chogo, kwa sababu huo wote ni uhusika ambao nauvaa mimi.
Unajisikiaje leo kuwa hapa mmoja kati ya waalikwa walioalikwa katika Ramadhani au Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Najisikia vizuri, najisikia amani na najiona nimekuwa kisanii kwa sababu kupata mwaliko wa sehemu kama hiyo kitu kidogo. Yeah.
Ni kweli. Unatoa labda rai gani kwa watu wakubwa, labda wasanii, viongozi wakubwa ambao nafasi kama hiyo wanayo, lakini walishindwa kualika watu au walishindwa kutenga muda hata siku moja tu kukaa na jamii yao kwa ujumla, kwa sababu hapa kuna watu mpaka wale ya chini kabisa, watu wengine hawafahamiki na mtu yeyote, lakini wameweza kuhudhuria iftari hii. Unaongeleaje swala hilo au unatoa rai gani kwa viongozi au kwa wasanii wakubwa ambao wana uwezo lakini hawajaweza kufanya kitu kama hiki?
Kila kitu ni kujipanga. Hata mheshimiwa kufanya hivi alikuwa amejipanga. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu watu kwa nini hawajafuturisha. Kila mtu ana moyo wake, kila mtu anajua nikifanya nini naweza kuwa karibu na Mungu. Unaweza usifuturishe kama hivi lakini ukatoa sadaka. Kwa hiyo pia unajisogeza kwa Mungu. Kwa hiyo sio kitu kibaya, labda hawajafuturisha kama hivi lakini kuna vitu vikubwa wamevifanya. Yeah.
Okay, asante kwa sehemu yako.
Asante sana.